Hujambo mtazamaji na karibu. Kulingana na ripoti, IEBC imeomba safu tatu za kwanza zisafishwe pale BOMUS of Kenya ili kuwachukua wagombeaji urais na familia zao. Hii ina maana kuwa naibu rais William Ruto, Raila Odinga, George Wajackoyah na Waihiga Mwaura watakuwa BOMUS of Kenya wakati wowote kuanzia sasa. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na afisa msimamizi wa uchaguzi Wafula Chebukati alipaswa kufichua matokeo rasmi ya uchaguzi wa urais ili kubaini ni nani atamfuata Uhuru Kenyatta. Kabla ya tangazo la mwisho, usalama uliimarishwa katika BOMUS of Kenya na maeneo mengine muhimu jijini Nairobi na kote nchini. Kufikia saa 1 asubuhi ya leo, tume ilikuwa imethibitisha na kusambaza matokeo kutoka majimbo 263 kati ya 291. Kulingana na vyanzo vya tume, Chebukati huenda akatoa matokeo siku ya leo ikiwa mchakato wa uhakiki wa matokeo utakamilika kwa wakati. Chebukati amerekodiwa akisema maneno haya: "I will only announce the findings in broad daylight and not at night. Therefore, this option will be strongly contingent on the availability of time." Yaani, nitatangaza matokeo mchana tu na sio usiku. Kwa hivyo chaguo hili litategemea sana uwepo wa wakati. Muda mrefu wa kusubiri matokeo ya uchaguzi haujawahi kutokea katika historia ya uchaguzi nchini Kenya, kwani mahakama ya juu yaani Supreme Court iliamua mwaka wa 2017 kwamba mchakato wa uthibitishaji lazima ukamilike kabla ya tangazo la mwisho. Basi mtazamaji, ni mwisho wa taarifa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.